Zelaski. Mimi najishughulisha na dance, ni dancer kutoka Tanzania. Nafanya hip hop dance, afro dance, contemporary dance. Kiufupi sehemu yote na cover, ila hizo dance nilizozitaja ndo dance ambazo nimebobea zaidi. Kipaji changu niligundua, nakumbuka nilikuwa kama darasa la kwanza hivi. Ndo nikagundua kuwa nina kipaji hiko cha kucheza. Nilikuwa ni dancer katika moja ya shirika ambalo lilikuwa linalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nilitumia fursa ile katika kujiendeleza, sababu nilipata sponsor ambaye alinisomesha kutoka primary mpaka nimemaliza form 4. So niligundua kipaji changu kipindi nipo darasa la kwanza. Sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi, ila ni darasa la kwanza. Mimi napenda sana hip hop dance na ndo dance ambao na feel nikiwa nacheza. So role model wangu mimi ni Les Twins, Laurent Bogers na Larry Bogers. Kwa wale ambao wanafuatilia dance ya hip hop wanawajua. Hiyo ni kwa upande wa worldwide. Lakini ukizungumzia kwa hapa Tanzania, role model wangu ambaye namfuatilia na inspire sana ni Abdul Jini, sababu ana moves fulani ambazo ni move like Les Twins. So huwa na appreciate sana napokuwa nafanya naye project. Dance kwangu naichukulia kama kazi, sababu mambo mengi nayoyafanya, vitu vingi ambavyo navimiliki katika maisha yangu na vitu vingi ambavyo ninavyo navipata kupitia hela nazozipata katika dance. Hata baadhi ya sehemu ambazo najaribu kuwekeza wekeza ni pesa ambazo nimezipata katika dance. Kwa hiyo dance mimi kwangu ni kazi. La kiufupi, dance sio uhuni, dance ni kazi kama kazi zingine. Ukiangalia historia za wenzetu wa nchi za nje huko, mtoto yupo mdogo anaangaliwa na kipaji gani, then wazazi wake wanakuwa na focus na yeye katika kumwekeza katika kile kipaji, na unakuta wanafanikiwa, wanaendesha maisha yao, wana pesa, wana biashara zingine nyingi. Kwa hiyo yani dance ni kazi kama kazi zingine, inabidi wa appreciate vipaji vyetu. Sasa wazazi wetu ndio inakuwaga sana changamoto kutuamini katika hii, wanachukulia kama uhuni kutokana na the way tunavyojiweka, na inabidi tuwe hivyo sababu kunatakiwa kuwe na tofauti baina ya msanii na mtu wa kawaida. So siwezi mimi na msanii tukawa yani mimi na mtu wa kawaida tukawa tunafanana muonekano. Lazima mimi niwe na muonekano fulani, sababu muonekano ule unachangia katika wewe kupata kazi, kujitangaza. Kwa hiyo dance si uhuni, sababu watu wanaendesha maisha yao, watu wanafanikiwa kupitia hiyo dance. Ningependa kuwashauri na kuwatoa wasiwasi wazazi wote kwamba wawasapoti watoto wao. Unajua wazazi wetu wanaamini sana katika elimu. Mimi katika fikra zangu naamini kwamba shuleni huwa tunaenda kupata skills na kuondoa ujinga, ila mafanikio au maisha mazuri huja kwa jitihada zako mwenyewe na kama hivi vipaji, kutumia vipaji vyako. Kuna watu ambao wanasoma hadi sasa hivi bado wapo chuo, lakini ukiangalia chuo na kipaji chake, kipaji chake ndio kinamfanya yeye aishi vizuri. Usikute kipaji chake ndio kinamsomesha. Kwa hiyo wasifikirie kama ni uhuni. Dance ni kazi kama kazi zingine tu. Of course nimeshafanya kazi na wasanii kama vile YJ, Country Boy, Rayvanny, nimefanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi pia na Diamond. Ni wasanii wengi, lakini pia ukiongelea nje ya Tanzania nimefanya kazi na msanii kutoka Brazil ambaye anaitwa Astola. Mafanikio yapo mengi, nikisema nianze kuyaongelea sidhani kama tutamaliza kulingana na muda wenyewe, ila nikisema niongelee kwa ufupi, kuna sehemu ambazo nimewekeza wekeza kupitia densi, lakini pia densi imenifanya nijuane na watu wengi, wasanii maarufu, mamodo, madirector, madensa wenzangu wa worldwide na hapa Tanzania. Of course ukiongelea mtu kama director Ino Stewart ni mtu ambaye nimejuana naye kupitia densi na ni mtu ambaye anasupport sana harakati za densi. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja ya mafanikio pia, lakini nimeweza kutembea sehemu nyingi mbalimbali Kufanya vitu vingi mbalimbali vikubwa ambavyo kuna watu wengine ambao wamenipita hata umri hawajawahi kufika hizo sehemu wala hawajawahi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo naweza nikasema hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo yapo katika yale mengi mafanikio ambayo mimi nimeyapata. So bado naendelea kupambana ili nifike kule ambako nimepanga mimi kufika au Mwenyezi Mungu amenipangia kufika. Kwa upande wangu mimi kidogo ni changamoto, ila unajua mimi nimekuwa kupitia mikono ya bibi yangu ndo alonilea tangu nipo mdogo mpaka nimefikia umri wa kumaliza shule. Nimekuwa katika mikono ya bibi yangu. Kwa hiyo yeye ndo naweza nikasema mtu ambaye anasupport sana harakati zangu za densi. Lakini pia nikiongelea watu ambao wananizunguka nao pia wana appreciate, lakini nikiongelea kwa upande wa wazazi kama wazazi, baba na mama, kiukweli no, hakuna ile support kubwa sana. Yaani kama nilivyoongelea kwamba baadhi ya wazazi wanafikiria ni kama uhuni. Kwa sasa sipo chini ya msanii maalumu, nafanya kazi na wasanii mbalimbali tu pale wanaponihitaji katika kazi zao, ila sipo chini ya msanii maalumu. Changamoto ninazozipitia ni nyingi sana, au ambazo nimeshazipitia ni nyingi sana. Kubwa nachomshukuru Mungu, mimi ni mtu ambaye nimelelewa na mtu ambaye hakuwahi kuniruhusu nikate tamaa. So changamoto ni nyingi, ila moja ya changamoto ambao huwa inanifanyaga sometime nikawa na stress sana ni kukosa support kutoka kwa wazazi. Unajua mzazi wako akishakuwa anakusupport kidogo kunakuwa na urahisi fulani katika zile harakati zako, lakini anapokuwa anakosa support, anakosa kukusupport kidogo, kuna vitu fulani vinakuwa vinapungua, japokuwa tunapambana hivyo hivyo na mafanikio yanakuja, ila hiyo ni moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine, kuna uselfish fulani hivi kwa sisi wenyewe wasanii, tunakosa kusapotiana, japo baadhi tunasapotiana, ila kuna wengine ambao wanakosa ile hali ya kuwasapoti wenzao. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mimi naziona ndio changamoto ambazo sana zinasumbua. Kubwa sapoti na sapoti kutoka kwa wazazi na kwa sisi wenyewe wasanii. Unajua wenzetu madensa nani West Africa huko au worldwide huko ni madensa ambao wanasapotiana sana. Unaweza kukuta densa fulani na densa fulani wanashindanishwa na mashabiki, lakini au kama hao wakikutana wanafanya mambo mengi, wanashauriana mambo mengi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo mimi kwangu naziona ni kubwa sana. Nachoshauri mimi vijana wenzangu ambao wana vipaji na wanashindwa kuvitumia, waamke, labda naweza nikasema hivyo, waamke, watumie vipaji vyao, wajiamini, waamini katika kile ambacho wanacho, sababu kipaji chako kinaweza kikaja kuwa ndo kitu ambacho kimekupa wewe mafanikio, sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu amepangia nini. Yeye mwenyewe ana makusudio yake ya kukupa wewe kipaji, akukupa kwa kipaji mradi kilale tu. Kwanza mimi kwangu huwa naamini kijana au mtu yoyote ambaye ana kipaji alafu akitumii ni kama anamkosea sana Mungu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu analalamika sana, sijui mimi nimemkosea nini Mungu, mbona sifanikiwi. Kikubwa wavitumie vipaji vyao, hata kama wanakosa sapoti, wasiamini sana katika sapoti za watu wengine, wajisapoti kwanza hao wenyewe. Mtu hawezi kusapoti bila wewe kuonyesha kile kitu ulichonacho. Kwa hiyo waonyeshe kile kitu walichonacho, lakini pia kingine wawe wanamshirikisha Mungu katika vitu vyao wanavyofanya, sababu Mungu ndo kila kitu, huwezi fanikiwa bila yeye. Yeye akisema no ni no. Shauri serikali itoe sapoti kubwa sana kwa madensa kama sapoti wanazotoa kwa waimba muziki, waigizaji, sababu sisi nao tupo katika kundi la wasanii. Ukiongelea wasanii kunajumuisha wanamuziki, waigizaji, madensa, sijui nini, wanasanaa. Kwa hiyo wangetupa sapoti kubwa na sisi, mfano kuanzisha mashindano makubwa makubwa, kuanzisha kutoa tuzo za madensa, maana wenzetu wasanii wana tuzo zao, japo sasa hivi kidogo zimepotea, lakini wangejaribu kurudisha swala hilo la tuzo, lakini pia wangetufikiria sisi madensa. Na kuna kazi nyingine ambazo zinahitaji madensa huko nchi za nje ambazo serikali huwa kama zingekuwa zina support harakati za densi, Zingekuwa zinatufikiria, ila kazi zipo nyingi ambazo naamini au wakianza kutusupport sisi na wakithamini dance kama wanamuziki wengine, kazi hizo zitakuja nchi yetu. Na sisi mimi kama mimi dance ninavyoenda kule nchi ya nje kufanya kazi kwa ajili ya kwa kupitia labda serikali nini, nakuwa naiwakilisha nchi yangu. Kwa hiyo mimi ninapofanya vizuri kule na huku nchi inafahamika kwamba kumbe kuna nchi fulani inaitwa Tanzania, kuna vipaji hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri watu support, sababu tunakosa sana support kutoka kwa serikali, sio kama wenzetu wanamuziki na waigizaji, ila ndio hivyo watu support.